95 ni milima. Magari waliokuwa nayo yamechakaa sana na kila siku yako yanafanyiwa ukarabati. Inafikia hatua ili waweze kutimiza wajibu wao, wakati mwingine ni lazima hata sisi wabunge tunawaazima magari yetu. Hii sio sawa. Tunaomba wapatiwe magari ya kuhudumia majimbo yote matatu ya wilaya ya Lushoto, kwa sababu wilaya ya Lushoto ni milima na mabonde, hivyo inahitaji magari ambayo ni madhubuti sana ya uweze kufanya kazi hizi kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba nihame katika eneo hili niende katika eneo zima la elimu. Tuna changamoto kubwa sana ya watumishi katika halmashauri ya Lushoto, na mara kadhaa nikisimama hapa ndani ya bunge lako nimekuwa nikizungumza jambo hili. Kipekee nipongeze jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kutangaza ajira ya takriban ajira 21,200. Mimi niombe hizi 200 ambazo zimekaa pale juu zimekaa zenyewe azielekeze Lushoto, na azielekeze Lushoto kwa sababu hizi zifuatazo. Sisi katika idara ya elimu sekondari mahitaji ya walimu ni walimu 1000, waliopo ni 841, tuna upungufu wa 159. Kidogo hapo kuna uafadhali. Lakini mwaka 2022 wamehama walimu 35, 2023 wamehama 25 na bado wanaendelea. Lakini wanahama, hatujawahi kuona wakihamishwa kutoka maeneo mengine kuja Lushoto. Hili ndio tatizo kubwa. Ukienda kwenye idara ya elimu msingi, mahitaji ni 2250, waliopo ni 1333, upungufu ni 917. 2020 wamehama 34, 2021 wamehama 34 tena, 2022 wamehama 23, 2023 bado sijapata takwimu zake. Lakini wanaohamia kuja Lushoto hatuwaoni. Kila unayemuuliza anakuambia changamoto ni baridi. Hasa mimi nauliza, mbona wakipewa visa za kwenda Ulaya hawakatai? Na Ulaya na kwenyewe kuna baridi. Hizi sababu hatutaki kuzisikia. Kwenye ajira hizi mpya zinazotangazwa, tunataka tuletewe watumishi ambao wako committed kufanya kazi popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikikupendeza tuletee ambao wako single. Kama ni wanawake wawe hawajaolewa, kama ni wanaume wawe hawajaoa, ili wasianze kuleta sababu za kuanza kuhama. Kule wako mabinti wazuri wa Kisambaa weupe, watapata wachumba wazuri tu kule kule. Mheshimiwa Spika, katika zoezi lile la vyeti feki tumepungukiwa na watumishi zaidi ya 216 ambao walikutwa na tatizo la vyeti, lakini hatujapata ile compensation ya hii idadi ambao walipunguzwa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.